Leo ni tarehe 3 mwezi ukiwa ni wa 8 mwaka 2025. Kwa Tanzania kinachozungumzwa ni chani, lakini hakituzuii kuzungumza yale yanayoendelea kwenye vilabu hivi sasa, wakiwa kwenye maandalizi ya msimu unaofuata 2025-26. Pre-season ndio imekwisha kuanza, lakini utambulisho unaendelea ndani ya klabu ya Simba Sports. Mohamed Bajaber ni mmoja wa wachezaji ambao wameongezeka katika kikosi cha Simba Sports ukimjumuisha pia Jonathan Sowah. Nipo na Heavyweight Dula Sanga TV pamoja na Wispo Simba Pro, tupo hapa kukujuza mengi zaidi. Hali yako iko vipi?
Bana, kwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo yanaenda vizuri?
Mambo yako swafi kabisa. Swafi kabisa.
Salama bin Salmini.
Ah, salama ndugu yangu.
Mambo yanapendeza.
Mambo yanapendeza. Kwanza pia nitumie nafasi hii kuwapongeza Taifa Stars kwa kuweza kuanza vizuri kwa kushinda mabao 2-0 dhidi ya Burkina Faso. Ni performance nzuri pia walionyesha, ni mechi ambayo ilikuwa na burudani, ufundi mwingi, pira jingi, kwa hiyo ni safi. Na pia hata Kenya wameweza kushinda mechi yao ya kwanza dhidi ya Congo, na niwapongeze pia kwa sababu wanaiwakilisha pia East Africa ambao pia ndio mahost wa michuano hii, maanake tumecombine kwenye kuhost, maanake Tanzania, Kenya na Uganda. Kwa hiyo nimewapongeza na wao. Kwa hiyo nafikiri tumeanza na mguu mzuri. Sio
Bana, ufunguzi wa hadhi ya nyota 5 uliofanyika uwanja wa Benjamin Mkapa umeshuhudiwa na mamilioni ya Watanzania walio wengi, lakini moja kwa moja nikupeleke kwa asilimia kadhaa ya mamilioni ya Watanzania ambao wanaendelea kufurahia usajili wa Simba Sports. Kwanza hawa wachezaji Sowah tumemzungumza sana kuliko Bajaber, na natamani tuanzie hapo tukienda kwa Jonathan Sowah. Mchezaji wa aina gani, anakuja kuofa nini ndani ya klabu ya Simba Sports, dume au garasa?
Nani Mohamed?
Bajaber.
Mohamed Bajaber. Yeah, of course ni mchezaji ambaye kwanza ya, jambo zuri kuhusiana na Bajaber ni kwamba ni mchezaji ambaye amepita kwenye misingi ya soka la vijana. Maana kabla hajajiunga na Nairobi City Stars alikuwepo katika academy ya Starfield. Yenyewe ndio ilikuwa imemkuza kabla ya kuweza kupata nafasi ya kuingia kwenye top flight na Nairobi City Stars. Na aliweza kujiunga na Nairobi City Stars dirisha dogo la msimu wa 2021-22. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amepita kwenye yale makuzi ya soka la vijana. Hilo ni jambo la msingi, si ndio, kwa mchezaji, kwa sababu unakuwa unajua background yake na ile misingi inamfanya kuweza kuperform katika kiwango kikubwa. Makuzi ya soka yanakuwa yanambeba, lakini kitu ambacho ni watahadharishe mashabiki wa Simba, kwa sababu of course hatukumzungumzia, lakini kuna watu wameweza kumzungumzia Mohamed Bajaber. Tahadhari yangu, unajua kwenye clip za YouTube kuna vitu havisemwi au havionekani pale, panaonekana moments zake bora, lakini kuna vitu kama tahadhari ambayo ningependa kuwapa mashabiki wa Simba. Mohamed Bajaber kwanza bado ni kijana mdogo, ana miaka 22, lakini by the way wanabidi waelewe huyu Mohamed Bajaber anabidi tuseme katika dua za mashabiki wa Simba ni kwamba asije akapata majeraha. Kwa sababu kwa nini nakwambia asije akapata majeraha? Ukijaribu kufuatilia huyu historia yake, ni mchezaji pia ambaye ameshawahi kukumbwa na majeraha yale ya kujirudia rudia. Sawa? Labda kwa kuweka clear nikwambie tu, msimu wa 2022-23 aliweza kukosekana katika mechi 8 za mwanzo za msimu. Sio, umeelewa? 8 za mwanzo za msimu. Na kwa nini alikosekana katika mechi 8 za mwanzo za msimu? Ni kwa sababu aliweza kusustain majeraha katika kama bado wiki 2 kuingia kwenye msimu wa ligi, akapata majeraha kwenye mechi ya kirafiki ya maandalizi ya msimu iliyopelekea akakosekana katika mechi 8. Umeelewa? Baada ya kukosekana kwenye mechi 8 anakuja kupata nafasi ya kupata kurudi kwenye timu baada ya majeraha Machi 16 ya mwaka 2023 dhidi ya Wazito. Sawa? Ya hiyo ndo ilikuwa ndo anarejea sasa kwenye nafasi ya kuingia kwenye kikosi, anafunga bao. Baada ya hapo anakuja pia anaumia tena katika baada ya kucheza anakuja anaumia tena, anakosekana tena katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo msimu ule wa 2022-23 akajikuta amefunga goli moja msimu mzima kwa sababu ya kupatapata sana majeraha. Kwa hiyo hicho kitu cha kwanza labda niseme kwamba hiyo, lakini ni msimu wa 2022-23. Kwa hiyo ni kitu ambacho kina hicho ndo cha kuombea asije akapata. Lakini kama ukija overall sasa nini anakiofa je ikiwa hajapata majeraha? Ndo kitu ambacho pia watu wanakizungumza ambacho Watu wanatamani kukisikia. By the way, asipokuwa na majeraha anaonekana ni mchezaji ambaye anaweza akakupa mechi nzuri. Unajua sasa tukija kwa mfano ukija kupima msimu wa 2023-24 ambao ndo msimu wake wa pili fully kwenye top flight. Kwa sababu ule wa 21-22 alisajiliwa dirisha dogo, kwa sababu alisajiliwa Februari 4 ya mwaka 2022. Kwa hiyo ni dirisha dogo la msimu wa 2021-22, hakuwa na complete season. Msimu wa 2022-23 ndo msimu wake wa kwanza kwenye top flight full season, ndo ambao tumeshatoka kuzungumzia, alikuwa ana majeraha. Tunakuja msimu wa 2023-24, huo ni wa pili fully kwenye season, si ndio? Akiwa na Nairobi City Stars. Hapo sasa ndo tunaanza kumpima. Hakuwa na majeraha katika huo msimu yale ya kujirudia, kwa sababu majeraha yake makubwa ni kuumia nyama za paja. Aliweza kufunga bao lake la kwanza ilikuwa ni Novemba 25 ya mwaka 2023 by the way. Ni katika mchezo dhidi ya Kariobangi Sharks katika ushindi wa mabao 3-1. Bao lile alikuja kulifunga baada ya kwenda michezo 11 ya mwanzo pasi na kufunga goli, japokuwa alicheza. Sawa.
11.
11 mwanzo, lakini usisahau bwana Jaffe alikuwa na umri mdogo pia.
Sawa, hamna shida. Tunaenda na vyote.
Alikuwa na miaka 20, kwa hiyo tunahesabia kama alikuwa anajifunza.
Sawa.
Sawa. Lakini baada ya kufunga ile bao, bao lake jingine, hiyo ni Novemba, bao lake jingine akaja akalifunga mwezi Januari. Alikuja kufunga bao mwezi Januari dhidi ya FC Talanta katika ushindi wa mabao 3-0. Akaja akafunga tena bao katika, of course ilikuwa ni bao pekee dhidi ambao ni wanaitwa hawa nini hawa, kuna timu moja hivi alifunga, of course jina limenitoka, alifunga bao pekee la mchezo ambao ulifanyika mchezo ambao ulifanyika tarehe 14 Januari.
Jitahidi kula sana matembele.
Umeelewa, tarehe 14 Januari mwaka 2024. Kwa akawa amefunga mabao mawili katika huo mchezo. Of course huo mchezo ambao alifunga bao pekee alichaguliwa man of the match, na mwezi Januari alikuwa na performance nzuri, tuseme bora kwenye kikosi cha Nairobi City Stars na kuweza kuchaguliwa mchezaji bora wa mwezi Januari. Tuzo inaitwa Jonathan Jackson's Foundation's Player of the Month. Kwa wale wa Kenya ambao wanafuatilia ligi ya Kenya watakuwa wanaelewa vizuri sana.
Wanaelewa vizuri.
Sawa. Yes, hiyo ndio ikampa hiyo nafasi, lakini baadaye akaja akafunga tena mabao mawili akamaliza msimu akiwa na mabao 5 na assist 4. Sawa, hapo ndo alikuwa fully fit na alivyo display ile performance ndo ikamfanya kuweza kuingia kwenye kujumuishwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya vijana chini ya umri wa miaka 23 Juni 18 ya mwaka 2024 akiwa standout player, ikamfanya kuweza kuingia kwenye kikosi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kama akiwa fully fit anakuwa mzuri. Msimu wa 2024-25 ambao ndo tumeumaliza. Sawa, alicheza nusu msimu akiwa na Nairobi City Stars, alifunga bao moja katika mzunguko wa kwanza. Sawa, ilikuwa dhidi ya Wazito by the way katika sare ya bao 1-1.
Wale walioanza nao.
Wale ambao walikuja kufanya nao debut. Kwa hiyo alivyofunga ile bao moja, by the way alilifunga mwezi Disemba ya mwaka 2024, mwishoni kabisa mwa mzunguko wa kwanza, na mzunguko wa pili ndo akacheza sasa katika kikosi cha Polisi ya Kenya.
Kabla tujaenda kwenye maswali kwa sababu ninayo mengi, hemu wajulishe wanaomtazama Heavyweight kwa hivi sasa, nafasi ya Bajaber uwanjani ni ipi? Waijue kwanza, alafu maswali yafuate.
Okay. Nafasi huyu jamaa anaweza kucheza kama kiungo mshambuliaji wa kati, lakini pia ana uwezo wa kucheza left winger. Hizo ndo nafasi mbili. Lakini kwa kumalizia tu katika msimu huu ili watu waweze kupata picha nzuri zaidi ni mchezaji wa aina gani, niiweke kwa namna hii, kwa utuo naweza nikasema alifanikiwa kufunga mabao 5 katika msimu wake huu, nusu msimu ambao amecheza na Police FC. Manake alikuwa na impressive run, manake mabao 5 katika nusu msimu, lakini vile vile aliweza kupata nafasi ya kuitwa katika timu ya taifa kwenye World Cup qualifier mchezo wa tarehe 20 March mwaka 2025 hii dhidi ya Gambia. Of course anatambulishwa mchezoni, mechi ilikuwa Kenya washakula gongo mbili. Unaelewa, gongo mbili walikuwa washakula Kenya. Anaingia mchezoni dakika kama ya 62 hivi, ikachukua nafasi ya Eric Omondi. Kuingia kwake kukabadilisha mchezo. Kenya wakasawazisha magoli yale mawili na lile la pili yeye ndo alifunga. Tena bao kali sana ambao ndo linatembea tembea sana. Mechi ikaisha katika sare, of course baadaye ilikaisha sare ya 3-3, si ndio? Yes, na alivyorudi kwenye ligi akaendeleza performance nzuri. Akaendeleza performance nzuri tarehe 30 kwenye mchezo wa ligi alifunga pia, akachaguliwa mchezaji bora wa mwezi Machi. Hizo zote ni mechi za mwezi Machi. Baada ya hapo Akaja akamalizia kufunga tena mabao mengine mawili. Akawa amecontribute, akawa amefunga kwa jumla, subiri utauliza tu.
Hamna shida, hamna shida.
Akawa amefunga mabao matano overall. Sawa. Yes, na kufunga kwake mabao matano kukamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wameperform vizuri katika zile display ya ubingwa wao wa kwanza, sababu of course alisaidia timu kuweza kupata ubingwa wao wa kwanza.
Kupata ubingwa 24 25.
Lakini huyu jamaa alikuwa anashikilia rekodi moja, nikukumbushe, alikuwa anashikilia rekodi ya kutofungwa au kutopoteza mchezo wote ambao yeye amefunga bao. Sawa?
Ah, okay.
Lakini rekodi ilikuja kuvunjwa Mei 14 mwaka huu na Kakamega Homeboys baada ya yeye kufunga bao, lakini still wakapoteza kwa mabao 2-1. Lakini before michezo yote ambayo waliwahi kufunga hawakupoteza, ni either sare au wameshinda kwa mabao zaidi ya mawili.
Hawajapoteza.
Kwa hiyo hiyo rekodi ikaja ikavunjwa hapo, lakini by the way ni mchezaji ambaye alikuwa na performance nzuri katika ligi ya Kenya. Dribbling skills zake, uwezo wake wa kuficha mpira, uwezo wa kufanya attempt unamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji wakubwa. Haya, unaweza ukaniuliza.
Nasema mimi huwa nakubali namna ambavyo unapakua minyama ukionyesha kitu kina uzito, hata kama msikilizaji alikuwa anaona mbona kama hapa kuna namna, tutoke huko. Nakumbuka tulimzungumzia Rushine De Reuck.
Ndio.
Na miongoni mwa mambo ambayo tuliyazungumza yalikuwa ni tahadhari pia za namna ambavyo amekuwa akipata majeraha na muda anaotumia kukaa nje inaweza ikaigharimu vipi timu. Kwa huyu pia umetahadharisha vile vile. Uliwahi kuzungumza na kukumbusha nyuma back in the days kuhusiana na huyu Yao Kouassi Attohoula kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na rekodi za kupata majeraha na ndicho kilichomtokea pale Young Africans mpaka msimu unamalizika. Yao Kouassi Attohoula hajaonekana zaidi ya kuonekana kwenye majukwaa. Haiwezi ikaigharimu timu kwa namna moja au nyingine kwa records ambazo unazizungumza.
Unajua Bwana Jafe, sio swala zuri kuzungumzia kuhusiana na mchezaji kupata majeraha kwa sababu mi napendaga zaidi kuzungumzia mchezaji kitu ambacho atakiofa kwenye timu akisajiliwa, kwa sababu majeraha ni kitu ambacho kipo, kinaweza kikawepo na kinaweza unajua mazingira muda mwingine. Na ikumbukwe huyu alikuwa kipindi anacheza ligi ya Kenya, misimu yake miwili bado alikuwa mchezaji mchanga, si ndio? Ametoka kwenye academy, timu yake ya kwanza ndio hiyo Nairobi City Stars, bado alikuwa na umri mdogo. Kwa hiyo pengine ile peke yake, alafu kumbuka pia ni skillful, mchezaji mwenye unyumbulifu wa hali ya juu. Ma defenders lazima wawe
Mgongana sana.
wanafika sana. Kwa hiyo the more anavyokuwa anacheza na the more anavyo gain experience, manake kuna possibility kubwa majeraha yale yasiendelee kumkumba, kwa sababu atakuwa anajua namna gani ya kuchukua tahadhari dhidi ya majeraha, si ndio?
No.
Lakini in case atakuwa amepata majeraha, basi tunaweza tukasema kweli itakuwa pigo, kwa sababu kama itategemea na kitu ambacho atakuja kukiofa kwenye team. By the way, kama atakiofa kitu bora kwenye timu alafu akapata majeraha, basi probably itakuwa tatizo. Lakini kama ikitokea hajapata majeraha, atasaidia nini Simba? Ndio kitu ambacho watu wanataka kujua. Ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana, dribbler mzuri sana, yani the best dribbler. Wewe nenda pale ligi ya Kenya, muulize mtu yoyote atakwambia.
Hakuna asiyejua uwezo wa Jonathan Sowah kwa nusu msimu ambao amehudumu ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kelele zilikuwa nyingi, ameenda Simba, Simba ni kama wamepewa bure mchezaji huyo, lakini kwa hivi sasa tunaona namna ambavyo watani wa Simba Sports wamekuwa wakimsimanga mchezaji mara baada ya kutambulishwa pale katika klabu ya Simba Sports. Jonathan Sowah, mi naenda moja kwa moja kwa sababu watu wengi wanamfahamu, ni mbadala sahihi wa Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports kwa sababu ndo mchezaji ambaye amepata muda mwingi wa kuaminika na mwalimu Fadlu Davids, na bado kwa Jonathan Sowah ameofa vitu vingi katika klabu ya Singida Black Stars kuliko kile alichokifanya Leonel Ateba ndani ya kikosi cha Simba Sports.
Yes, Jonathan Sowah, labda nikwambie hivi Bwana Jafe, yule ni mchezaji ambaye amesajiliwa kwenda kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kuhusu yeye ni mbadala wa Ateba au Mukwala mimi sijui, kwa sababu Ateba namuona kwenye kikosi, amesafiri na timu, si ndio bwana?
Yani sizungumzi kwamba Ateba amepewa thank you, ila kwa kile Ateba alichokifanya katika msimu wa 2024-25, ingizo la Jonathan Sowah katika eneo hilo unafikiri ni mbadala sahihi kwa eneo ambalo, kwa sababu Ateba ndio maana nikatumia kwa muda ambao mwalimu alimwamini zaidi Leonel Ateba, kwa sababu Mukwala amekuwa akisubiri kwa muda.
Lakini Kwa nini Ateba? Kwa sababu Simba wana mastreka watatu.
Sasa kwa nini alikuwa aminiki? Yaani kwa kifupi labda nikwambie niweke hivi, sawa, labda niweke hivi.
Niweke tuone
Jonathan Sowah amesajiliwa kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji.
La Simba.
Mambo ya kusema ni mbadala wa huyu na huyu sidhani. Mimi nachoona ni kwamba mwalimu aliona uwezo wake wa kiufundi, kitu gani ambacho anaweza kumuofa kiufundi akamhitaji. Umenielewa? Lakini sidhani kama eti ni replacement, sio replacement. Yule ni mtu ambaye anaenda kuongeza nguvu kwenye eneo la haijalishi nini kitatokea, kwa sababu maybe kama kungekuwa kuna idadi 15 ya wachezaji wa kigeni, labda Ateba angebaki na Mukwala angebaki na wengine wangebaki, si ndio? Labda nimesema labda, lakini kuna haja ya kuongeza nguvu. Kwa hiyo ni mchezaji
ongezwa nguvu linakuwa lina mapungufu. Sasa tuambie mapungufu ya waliokuwepo na aliyeongezwa anakuja kuongeza nini katika hilo eneo.
Labda tusipoteze muda kwenye hilo swala, maana umeng'ang'ania kweli, lakini kwa sababu ngoja nikwambie Jafe, kuongeza nguvu sio sehemu imepungua nguvu.
Haijapungua.
Yaani kuongeza nguvu maana yake unaweza ukawa mfano ukawa una mchezaji labda timu yako ina nguvu sana kwenye eneo la kati.
Ndio.
Na wewe ukataka hilo eneo la kati ulitunze vizuri, uhakikishe kwamba ile nguvu yake haipotei. Unaweza kuongeza midfielders wengine ambao wana ubora mwingine wa tofauti na kile ambacho kipo kwenye timu. Ndio maana nikasema kwa sababu umezungumzia mchezaji aliosajiliwa. Sio kwamba Simba wamesajili mshambuliaji peke yake, wamesajili kiungo, ina maana pia kwenye eneo la kiungo wameongeza nguvu. Wamesajili wamemsajili beki Rushine De Reuck, ina maana pia eneo la ulinzi wameongeza nguvu. Ya, kwa hiyo kwa kujibu tu swali lako ni kwamba Jonathan Sowah ataenda kuisaidia Simba kwenye eneo la ushambuliaji kwa sababu ana uwezo wa kufunga. Sawa? Lakini ana mentality ya kuweza kuwa bingwa kwa sababu ameshawahi kuwa bingwa kwenye career yake katika timu ambayo haikuwahi kuchukua ubingwa before, Jonathan Sowah. Na nimemzungumzia sana. Umeelewa? Ni mchezaji ambaye pia ameshawahi kuipeleka katika hiyo timu ambayo haijawahi kuwa bingwa, imeenda kwenye Champions League imeingia hatua ya makundi for the first time kwenye ushiriki wake. Alafu inakuwa for the first time team kutoka Ghana inaingia hatua ya makundi mwaka 2023 toka Berekum Chelsea mwaka 2012 huko. Yeye Jonathan Sowah ndo alikuwa miongoni mwa hii sehemu ya success. Kwa hiyo kama atakuwa kwenye ubora wake na akawa na uwezo mzuri wa akaretain, kwa sababu tumezungumzia mambo mengi, kuna majeraha, kuna nini, kuna nini, kuna nini, lakini mwisho wa siku mchezaji kama mchezaji naye anaweza akapitia changamoto zake binafsi na vitu kama hivyo, in case akiwa fit kuanzia kwenye kichwa, mentality yake ikiwa vizuri, lakini kiufundi kwenye mguu na vitu kama hivyo, anaweza akaisaidia Simba sehemu kubwa sana. Sawa. Yeah, ni mchezaji ambaye anaweza akaisaidia Simba sehemu kubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji, kwa sababu Simba, nikukumbushe tu, kwenye kombe la shirikisho Simba si ndio ilikuwa timu ambayo imeongoza kwa kutengeneza nafasi nyingi kwenye hatua ya makundi. Ina maana kumbe timu inatengeneza nafasi ila kufunga pale.
ila hazitumii,
Kwa hiyo ndio maana Simba wakagundua hilo, wakaleta mtu kama jitu mwitu msitu kama Jonathan Sowah. Kwa hiyo Yeah, of course yalionekana, lakini ukicombine na quality zingine, kwa sababu bado kuna, unajua sasa hivi watu wanazungumzia wachezaji wanaoingia, lakini kuna zile qualities ambazo bado zilikuwepo kwenye kikosi.
Matatizo yalionekana.
Elie Mpanzu ambaye ndo anaangaliwa kuingia kwenye first full season yake, achana na hii nusu msimu, umeelewa, full season yake, kwa sababu hata Miquissone alivyokuja alituaga dirisha dogo, si ndio, la 2019 20, msimu wake wa kwanza full ulikuwa 21 20 21. Umeona alichokifanya? Kwa hiyo kuna Elie Mpanzu, kuna Jean Charles Ahoua. Hao ni wachezaji ambao wanatazamiwa watafanya nini msimu unaokuja. Uelewa? Kwa hiyo ukijumlisha na hao wanaoingia wakina Mohamed Bajaber, wakina Jonathan Sowah, Neo Maema na huyu Alassane Kante, hapo kutakuwa kuna
Patashika.
Kuna kitu kizito.
Mambo yatakuwa heavy, heavy,
hapo, yani hapo kuna heavyweight utakuwepo hapo kwenye eneo la kikosi. Lakini by the way, nategemea kuona msimu bora kwa Simba msimu huu unaokuja, nategemea kuona msimu bora kwa Simba.
Mambo yatakuwa hivyo.
Naamini hivyo kaka, kwa sababu Yanga tayari kashafika kileleni, tutegemee kushuka kwake. Simba aye ndo akae tena kileleni.
Kwani yeye asajili kaka?
Sawa, amesajili vizuri, sikatai, lakini unajua hata Simba msimu wanapoteza ubingwa msimu wa 2021 22 walisajili vijana wengi kama unakumbuka.
Sema kuna kitendo kimewauma wana Yanga, ile Sowah anatambulishwa ilikuwepo Baba Afrika Chano ikabandikwa father. Sasa ile picha imepigwa black and white.
Wenye picha yao niliona kidogo maneno yamewatoka kaka. Wewe hiyo comment yako ni kwenye
Ababa sio Ababa. Of course mimi nachukulia kama utani wa jadi tu.
Ah, okay.
Mimi nachukulia kama utani kwa sababu kama wameichukulia personal ni wao, lakini siamini kwamba Simba hawajawahi kupitia vibweka, na labda ni wakumbushe tu hawa Yanga kwamba wakati wanalialia picha ya rais wao kuchanwa, kwa sababu by the way ile picha nimeiangalia vizuri sana, yule jamaa alochanwa kwenye picha anafanana na Engineer Hersi, ila sio yeye, wanafanana tu.
Wanafanana.
Wanafanana.
Ila ni picha
inayofanana na rais wao ya Engineer Hersi, ila sio yeye.
taswira
Hivi unanielewa? Yule sio Engineer Hersi, ila ile picha inafanana na picha ya Engineer Hersi, inafanana.
ni picha,
Yani yule mtu aliyokuwa pale anataka kufanana na Engineer Hersi. Lakini labda niwaambie kitu kimoja wa Yanga kwamba hakuna tajiri ambaye amepitia masimango, dharau, utani, sijui vibweka na vitu vyote vya changamoto changamoto za mitandaoni kama Mohamed Dewji. Si unanielewa? Hakuna tajiri ambaye amefanya, yani sijui nitumie lugha gani, lakini tu ni kwamba Mohamed Dewji ameshambuliwa sana kwenye mitandao ya kijamii kuliko mtu yoyote. Sawa? Lakini Simba walikuwa wanachukulia kama ni pati ya utani.
Masahara.
Sasa nashangaa kwa nini wao wameguswa kidogo, milio imekuwa mingi sana. Ule ni utani wa jadi. Umeelewa? Ule ni utani wa jadi. Kwani shida iko wapi? Ababa ni nani? Ababa
ni baba mzazi au ni nini mwanae?
Ababa. Ila wewe utakuwa utani wa nani?
Bana, hivi kwenye ile listi ya zile tetesi Simba unadhani watakuwa wamebakiza wachezaji wengapi au ndo wanaelekea ukingoni kwenye utambulisho?
Kwanza kwenye tetesi hapo umeniuliza swali zuri sana. Kwanza tuanze na issue ya Faisal Salum. Issue ya Faisal Salum kumekuwa na changamoto kwa sababu Azam FC wanaonekana wagumu kumwachia mchezaji. Nimeulizwa sana hilo swali. Sehemu ya pili ni fullback wa kushoto ambaye ni mbadala wa Mohamed Hussein ambaye tunajua amemalizana na Yanga. Na mbadala wake ilikuwa iwe Khadim Diaw, lakini kwenye changamoto ya Khadim Diaw ni kwamba Al Hilal wao kama wao wanataka dola 300,000 na mchezaji mwenyewe anahitaji dola 200,000. Ukijumlisha ni dola 500,000, takriban 1 point something billion ya Kitanzania ambayo Simba wameona kwa mchezaji mwenyewe umri wake na uwezo wake sidhani kama unaendana na hiyo thamani, wakaamua kuachana naye na mbadala wake utakuwa ni Ernest Malonga ambaye amecheza mara mwisho katika kikosi cha Singida Black Stars. Na huyu Ernest Malonga nafikiri watu watakuwa wanamkumbuka, ameshawahi kuifunga Simba katika mchezo wa sare ya mabao 2-2 alipokuwa Coastal Union. Unakumbuka eh? Yeye ndo alichopu mpira akamtungua Pinpin Camara. Nafikiri ndo goli la kwanza Pinpin Camara na concede, si ndio? Yes, kwa hiyo ni mchezaji ambaye ni la pili kwa sababu ile mechi yeye ndo alifunga goli la pili. La kwanza silifungwa na Abdallah Hassan kwa Mkenya ule. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho kipo, Simba wameachana naye, kwa hiyo atasajiliwa Ernest Malonga kwa mbadala wake. Naona watu wana complain sana Ernest Malonga. Ernest Malonga ni mchezaji mzuri jamani. Ernest Malonga ni mchezaji mzuri sana sana, wasiwe na wasiwasi hata kidogo. Kwa sababu watu wanasema huyu sio fullback, sio kweli. Alikuwa anatumika kama fullback, lakini baadaye kutokana na uwezo wake wa kushambulia anapokuwa kwenye eneo la mpinzani, ndio kuna mechi alikuwa anapangwa kama winga, ila kiasili kabisa eneo lake mama ni fullback wa kushoto. Watu ambao wanamfuatilia wanamjua vizuri, si umeelewa? Tukimalizia eneo la mwisho, alobakia kutambulishwa ni Neo Maema, sawa bwana, ambaye baada ya Chane ndo atakuwa anatambulishwa rasmi pamoja na baadhi ya wachezaji waliobakia, na bado nikasema
Au tuwaache kwanza.
Neo Maema, probably kuna beki wa kulia kama mbadala wa Kapombe. Kuna wachezaji wazawa, kwa mfano Miraji nani huyu, Miraji Hassan ambaye alikuwa captain wa Coastal Union pamoja na Mligo ambaye alikuwa na Mungo, wote ni mafullback wa kushoto, ambapo huyu Mligo yeye kinachofanya asajiliwe ni kwa sababu kocha anamhitaji, lakini Simba kama Simba walikuwa hawamhitaji mchezaji kwa sababu Anafanya kazi na Carlos Mastermind ambaye Simba hawamuhitaji. Carlos
Changamoto imehamia mpaka kwa meneja.
Yeah, kwa sababu Carlos Mastermind, nikukumbushe bwana Jafi, yeye ndo alikuwa msimamizi wa Kibu, Zimbwe na baadhi ya wachezaji ambao wapo Yanga pia. Sasa Simba wanaona kama huyu Carlos Mastermind design kama sio mtu mwema sana kwao, kwa hiyo wakaona wabadilishe upepo. Kwa hiyo ndo maana wakasajili Miraji Hassan. Na huyu Miraji Hassan nawaambia tena, huyu Miraji Hassan ni mchezaji mzuri pia, wasiwe na wasiwasi naye. As long as tu aepukane na mambo mengi. Umeelewa? Kuna majeraha, kuna kutozoea mazingira, kuna pressure na nini. Lakini kama akiwa kwenye utimamu wake ni mchezaji mzuri pia. Na nimemfuatilia kwa umakini pamoja na Semfuko Charles, wote ni wachezaji wazuri. Kwa hiyo kwenye eneo la tetesi za usajili nimekujibu.
Bana, mimi nikushukuru sana kwa time yako, tumepata wasaa mzuri wa kupiga stori na Heavyweight Sanga TV Wisport pamoja Simba Pro. Tunaweka nukta hapa. Asalamu alaikum, endelea kufuatilia mambo mazuri yanayoandaliwa.